Kweli imenilazimu nije nizungumze kwa nia ya kutuliza haya mambo, kwa sababu sio makubwa kama hivyo ambavyo yanataka yawe. Mimi ni mwanachadema na nimekuwa mwanachadema kwa miaka zaidi ya 16 ama 16 can say. Na kwangu mimi, ukiacha wazazi wangu, familia yangu mimi ya pili ni Chadema. Na katika muktadha huo, maana watu wengi wanasema Halima anakuja kuunga juhudi sijui, si ndio? Katika muktadha huo, pamoja na kwamba mimi na wenzangu tumechukuliwa hatua za kinidhamu na viongozi wetu kwa mantiki ya kwamba kikao chetu cha kamati kuu tumefika hapa tulipofika kutokana na hizo hoja mbili, na kamati kuu imefanya uamuzi wake kuhusiana na hizo hoja mbili. Tumekuja hapa tumesema tunaenda kukata rufaa Baraza Kuu. Hizi hoja mbili na usuli wake ndo msingi wa rufaa zetu tutakazopeleka Baraza Kuu. Sasa kisheria siwezi kujadili hapa nje content ya kile ambacho tutaenda kujadili kwenye mamlaka ya rufaa, kwa sababu kwenye hili sakata kila mtu ameshasema la kwake alilolisema. Sasa suluhu sio mimi kuja hapa kusema, kwa sababu na uaminifu wake kwa chama chetu utabaki vile vile. Na ninaamini nikisema Halima, manake na timu yangu hapa ya viongozi imani yao ni hiyo hiyo. Na nasema haya kwa sababu kumekuwa na maneno mengi. Kuna watu wanasema Halima amenunuliwa, amepata mpunga mrefu. Niseme hivi, mimi Halima Mdee sijawahi kununuliwa, sitanunuliwa, sitarajii kununuliwa. Watu waliofanya kazi na mimi, iwe kwenye chama kwa miaka 16, iwe bungeni kwa miaka